Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam umebomoa vibanda vya wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu wa machinga vilivyopo nje ya jengo la Machinga Complex.
Hatua hiyo ambayo ni utekelezaji wa agizo la kuwataka kufanya biashara ndani ya jengo la Machinga Complex imepokelewa kwa hisia tofauti na wafanyabiashara hao. Godfrey Mbuya anaripoti.
Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga waliokuwa wanafanya biashara nje ya jengo la Machinga Complex jijini Dar es Salaam. Ugumu wa kupata wateja unatajwa na wafanyabiashara hawa kuwa ni moja ya sababu za wao kujenga vibanda nje ya jengo hilo, huku wengine wakilalamikia zoezi la uvunjaji wa vibanda vyao.
Mimi vingine nimevikuta, mengine hamna, vingine hamna, haswa majiko hamna.
Yaani tunaishi tu, mara leo tunapelekwa hivi, tunapelekwa hivi, hakuna hata sehemu tunakaa siku kwa raha. Yani tunawaza kila siku, tunawaza tunabomolewa, tunafukuzwa, hatujui. Hii ni saa 8 ya usiku.
Bila kutujua sisi tutaenda kukaa huko juu ambapo tumetoka, na hawajatuboroshea, hawajatuambia lolote, tunakuja tuambia tokeni muende huko juu. Na kwa nini kama viongozi tuliomba tutoke juu, na leo wasiji kuangalia, tukai tuongee kama viongozi, sisi ni wananchi wao.
Nimekaa milioni 3, nimefungua mabegi ya mtumba, nikafungua viatu, lakini kila nikifungua nashinda pale mimi yani tunashinda mimi na msichana wangu wa kazi, lakini nashinda mpaka jioni siuzi hata begi moja. Nikaenda nikiuza ni begi moja, sometimes siuzi. Sasa nikaona hapa ndo nakata msingi.
Lakini wapo waliotii na kubaki ndani ya jengo hilo.
Lakini pia kuja kuna changamoto nyingine, hamna wafanyabiashara, hamna population kubwa ya watu. Kwa hiyo kupata biashara, kusema utafanya biashara huku juu kuuza ni ngumu. Wafanya sisi wafanyabiashara wa vinywaji tunagandisha vinywaji hapa, soda, juisi, maji kadha wa kadha, tunaviongezea ubora, tunaenda kuuzia Kariakoo.
Pia waliovunjiwa vibanda wanatoa rai kwa serikali.
Tunachoomba watusaidie kama maeneo hayo basi watuachie tufanye biashara ili tuweze kujikizi na mahitaji ya mikopo, kwa sababu tuna mikopo, tunasomesha wengine kama wengine hatuna kazi, wengine hatuna waume, na ndio tunategemea hapa.
Sababu sisi sio wazalishaji. Biashara za Rusi inabidi apite mteja azione, na hali halisi kama hivi zilivyomwagika barabara zote kuna biashara. Sisi tuchukue viatu pea mbili au sosi tukaning'inize juu tutauza.
Kwa ufupi, yani nilikuwa naomba tuendelee kufanya biashara hapa kwa sababu tuna mikopo mingi humu, alafu pia tunasomesha watoto. Kwa hiyo naomba tu kwa ufupi atusaidie tuendelee kufanya biashara ndogo ndogo hapa.
Hata hivyo, uongozi wa soko hilo haukupatikana kuzungumzia sakata hilo. Jengo la Machinga Complex jijini Dar es Salaam lilijengwa mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo kuendesha shughuli zao. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.